Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imemhukumu kwenda jela miaka 20 na kulipa faini shilingi milioni 20 Waziri Shaban, mkazi wa Dar es Salaam, kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya mchanganyiko wa heroin na cocaine zenye uzito wa gramu 2013.08 kinyume na kifungu cha sheria 16 sura ya namba 95 ya kupambana na dawa za kulevya. Akisoma hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mbeya Adam Mambi amesema ametoa hukumu hiyo ya kwenda jela miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 20 ili iwe fundisho kwa vijana wanaotumia njia za mkato kwa kisingizio cha kutaka kupata fedha na kufanya vijana wadogo kuharibiwa na dawa hizo na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Wakili wa utetezi akiongea nje ya mahakama mara baada ya hukumu hiyo amesema kuwa hajakubaliana na maamuzi yaliyotolewa na kwamba watakata rufaa mahakama ya juu.
Mahakama imeona kwamba huyu bwana alikuwa amekutwa na hayo madawa, kwa hiyo tutajaribu kwenda mahakama ya rufaa.
Kwa upande wa wakili wa serikali ameridhishwa na hukumu hiyo na kubainisha kuwa itakuwa fundisho kwa vijana wengine.
Kwa kweli nimeridhika na maamuzi ya mahakama kumtia hatiani kwa kuzingatia ushahidi wa aina tatu. Ushahidi wa kwanza ni kukutwa na masanduku yale, ndio mienendo yake, kudanganya namba za passport size, passport ya kusafiria nje. Alafu ushahidi wa tatu ni kukimbia wakati yuko chini ya ulinzi, na alikimbia kuna sanduku ambayo baadaye ilikutwa na madawa ya kulevya.
Awali akisoma shtaka hilo mahakamani, Jaji Adam Mambi alisema kuwa mshtakiwa huyo alikutwa na dawa za kulevya hotelini katika mji wa Tunduma zikiwa na thamani ya shilingi milioni 90,588,600 akiwa ametokea Dar es Salaam akitaka kuvuka mpaka wa Zambia. Jaji Mambi aliongeza kuwa mshtakiwa alikuwa akikimbia kuelekea nchini Zambia mara baada ya kuona askari wa jeshi la polisi na kabla ya kuvuka mpaka akatiwa nguvuni. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.